Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Tunakukaribisha msikilizaji kwa mara nyingine katika makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Faraja John.
Kupitia makala haya tunakupa mijadala mbalimbali katika ngazi ya kitaifa, tukianzia kwako wewe msikilizaji, kisha wataalamu na viongozi wenye dhamana wanapata nafasi ya kujibu hoja yako, na hapa ndipo ile dhana mazungumzo ya kitaifa inapokamilika. Mimi ni Yusuf Mazimu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Leo katika Haba na Haba.
Sisi ni madereva, haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume. Nasomesha watoto wangu kwa ajili ya udereva, lakini ukijaribu kuongea masuala ya mikataba huku tunawekewa siasa na viongozi wa juu, ili rais aliingilie kati.
Madereva nchini Tanzania wana madai wanayoamini yakitekelezwa yataboresha utendaji wao wa kazi na kupunguza ajali za barabarani zinazoendelea kujitokeza nchini humo.
Yote haya ni katika Haba na Haba leo. Shukrani kwa wale ambao wameshiriki nasi mjadala huu kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Miraji Mwanakibinda kutoka Morogoro, Tanzania unasema wakipewa mikataba na kuboreshewa maslahi mazuri, bila shaka ajali zitapungua. Nuru Fadhil au Baba Subira kutoka Tanga, Tanzania unasema miundombinu iwe mizuri na maslahi yao yaangaliwe upya na wapimwe, akipatikana na kilevi asipewe gari.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Madereva wa mabasi na malori ya masafa marefu wamekuwa wakipaza sauti wakiwa na madai mengi, lakini kubwa likiwa la mikataba ya hali bora na mahusiano kazini. Hata hivyo, madai haya yamekuwa ni ya muda mrefu bila kupatiwa suluhu.
Tulishawahi kugoma 2011 pale Tunduma, akaja waziri wa uchukuzi Omari Nundu akatoa mwezi mmoja kwamba swala la mikataba na kero ya madereva ilikuwa limeisha. Sasa tizama mwandishi, toka 2011 mpaka leo jibu halijatokea. Tukaja tena tukakaa na naibu waziri wa uchukuzi Chizeba tarehe 4 mwezi wa 6 2013, naibu waziri akiagiza wizara ya kazi wakiwepo na Sumatra, nendeni kweli mkakae na dereva mkamtengenezee mkataba bora unaolingana na kazi yake, kwa sababu mkataba uliopo haumtoshezi dereva wa basi la masafa marefu wala dereva wa lori wa masafa marefu. Na wakatuomba tutoe hadidu rejea ya makampuni ambayo hayalipi vizuri. Barua nikaiandika ikaenda kwa wamiliki wa vyombo vya uchukuzi na mpaka kopi kwa waziri mkuu tarehe 4 mwezi wa 6 2013. Hakuna kilichotokea mpaka leo.
Ni Bwana Clement Masanja, kiongozi wa muungano wa Umoja wa Madereva Tanzania.
Madai ya mkataba ya hali bora ya madereva yanakuja tena wakati ambapo kumekuwa na kuripotiwa kwa ajali nyingi za barabarani zinazogharimu maisha ya watu na mali.
Kwa mujibu wa jeshi la polisi nchini humo, zaidi ya watu 900 wamepoteza maisha katika kipindi cha Januari hadi Machi mwaka huu, idadi ambayo imeendelea kuongezeka kufuatia ajali nyingine tatu zilizotokea mwezi huu. Hali hii imeleta hofu ya kusafiri miongoni mwa abiria. Mwenzangu hapa Yusufu Mazimu ametembelea kituo cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani.
Ni kituo cha mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam. Hapa unapata usafiri wa kwenda mkoa wote nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Wengi wanakuja hapa kama abiria kwa ajili ya kutafuta usafiri, lakini katika mioyo yao safari zao zimejaa hofu kubwa ya ajali. Anna John na Edwin Kimbengele ni miongoni mwa abiria hao.
Kila naposafiri nakuwa na mashaka nile, sina amani kabisa na safari, yaani upate usingizi, huwezi kulala.
Ajali zimekuwa nyingi sana, ndo hofu yangu, ila naomba tu Mungu kufika salama.
Abiria hawa wanahusisha suala la ajali barabarani na kukinzwa kwa haki za madereva.
Kwa kweli chachu nyingi ya ajali kama swala la madereva linachangia sana kupata ajali barabarani. Madereva wanakuwa na mawazo kutokana na hicho wanachokihitaji nacho hakitimii.
Dereva kama akijijua moja kwa moja yuko kwenye ajira, kupata pesa yake, posho yake halali ambayo inamkidhi, hiyo mojawapo itapunguza sana ajali, kwa sababu mawazo watakuwa hawana.
Tishio la hivi karibuni la mgomo wa madereva hao limeifanya serikali kuandaa tamko rasmi kujibu mahitaji ya madereva na kumaliza mgogoro. Tamko hilo limetolewa na naibu waziri wa kazi na ajira Makongoro Mahanga kwa niaba ya serikali.
Kuhusu mikataba ya ajira, hatua ambazo serikali itachukua kuondoa mapungufu yale mliolalamikia, kwanza ni kupitia upya mikataba ya ajira ya madereva ili kuhakikisha mambo yote muhimu kwa mujibu wa sheria yanazingatiwa kwenye mikataba. Maeneo muhimu kwenye mikataba hii ya ajira ni mishahara, malipo ya saa za ziada, likizo na michango ya hifadhi ya jamii kulingana na sheria za kazi zilizopo.
Tamko hili linawafanya madereva kuhoji mambo haya yote yatatekelezwa lini na kuonekana katika mikataba. Eric Shitindi ni katibu mkuu Wizara ya Kazi na Ajira nchini Tanzania.
Lakini itakuwa sio sahihi leo tuanze kuambia waajiri lipa posho shilingi 20,000, lipa posho shilingi 10,000, kwa sababu waajiri kila mmoja ana uwezo wake. Sawa jamani. Kwa hiyo sio rahisi sana kwamba tuanze leo kutoa hilo jawabu. Kwa hiyo tulichosema kwamba mkataba utaangaliwa, na katika kuangaliwa huu mkataba ina maana ya mambo yote yachambuliwe. Kwa hiyo huwezi ukatoa jawabu la ujumla ujumla, lazima uangalie ni mwajiri gani unamzungumzia. Kwa hiyo tusije tukalazimishana kutoa majibu leo ambayo hayawezi kutekelezeka.
Tamko jingine lililoibua maswali ni lile la madereva kwenda mafunzo kila wanapotaka kuhuisha leseni zao.
Sasa tangazo hili lilitolewa kwa kuzingatia umuhimu wa mafunzo kazini kwa wafanyakazi, na ile ilifanyiki kwa sekta ya madereva tu. Hata sisi hapa kila baada ya muda fulani wafanyakazi wa serikali na hata kwenye mashirika lazima wapelekwe kwenye mafunzo ili kuendana tu na hali halisi, teknolojia mpya na nini. Hata kwenye udereva sisi wenyewe kama mawaziri huwa tunapelekwa. Mimi nimepelekwa Marekani na waziri ambaye na PhD.
Kauli ya naibu waziri inarudisha nyuma hisia za madereva. Wanaikumbusha serikali kwamba mafunzo kwao si tatizo, bali tatizo bado liko kwenye mikataba. Rashidi Salehe ni katibu wa Umoja wa Madereva.
Mheshimiwa, mimi nimeshasoma mara mbili pale. Si kwamba tulikataa kwenda kusoma, lakini mikataba haikuwa bora. Kama tunaweza kufukuziwa barabarani, vipi utakapopata nafasi ya kwenda kusoma? Je, utaikuta ajira yako ipo? Hili ndio lilikuwa tatizo letu kubwa. Lakini lingine tukasema, wakati unataka kwenda kusoma, kama 2011 tulienda kusoma kwa kuuza aseti zetu za ndani, na hapa haikuainisha kwamba mlipaji atakuwa nani. Wewe ulienda kusoma kwa kusimamiwa na serikali, sisi tunaangaliwa na nani? Sasa kwa nini lizungumzo la kwenda kusoma tu lisiainishwe nani anayekwenda kutusomesha?
Hata hivyo, hoja hii ambayo ndiyo iliyochochea hisia za madereva hata kutishia mgomo hivi karibuni inaonekana kuwa bado iko jikoni. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani Bi Mwamini Malemi anasema mafunzo yanayopendekezwa na serikali ni mafupi, kati ya siku 3 hadi 7, lakini utekelezaji wake hauwezi kuanza mara moja kwa kuwa mitaala haijakamilika.
Lakini kiutaratibu, hata katika watumishi wa serikali mafunzo ya refresher course huwa yanalipwa na mwajiri. Kwa hiyo na sisi tunategemea kwamba waajiri wenu ndio wanaotakiwa kugharamia hayo mafunzo ambayo nyinyi mtapelekwa ya muda mfupi, ili kuweza kujua matumizi, labda kama teknolojia imeendelea au teknolojia imebadilika kuhusiana na magari ambayo mnayaendesha, ambayo kwa kujifunza hivyo pia kutasaidia kuhakikisha usalama wa kwenu pamoja na vyombo mnavyoviendesha. Kwa hiyo kwa mwaka huu kama mlivyosema kwamba wengine leseni zinaisha kesho, kesho kutwa, sheria hiyo au kanuni hizo hazijaanza kutumika. Huenda kama mitaala itakamilika mapema, lakini mtashirikishwa labda kuanzia Julai mwaka 2016.
Ni naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani Bi Mwamini Malemi akikamilisha machache kati ya mengi ambayo yamejadiliwa katika mkutano baina ya serikali na madereva.
Baada ya mkutano huo nimezungumza na Stella Aladini, mmoja wa madereva wachache wanawake nchini Tanzania, na kwanza nimemuuliza amepokeaje kauli ya viongozi wa serikali.
Haijalishi ni mwanamke au ni mwanaume, nimejitolea, nafanya kazi hiyo ngumu, nasomesha watoto wangu kwa ajili ya udereva. Waziri alikuja Ubungo akatamka kwamba kusoma hakupo tena. Leo hii wanasema tutaliangalia mpaka kwa labda mpaka sijui lini, kwa sababu sio tamko rasmi, litaongelewa tena. Sasa hilo linanisikitisha hata mimi pia. Hata mimi napenda kujiendeleza. Atake nili pia ni nani? Sina mkataba.
Yusufu, nakumbuka hivi karibuni madereva walivyogoma, hali ilivyokuwa jijini Dar es Salaam na hata mikoani.
Ya, ilikuwa Aprili 10 nakumbuka. Jambo kubwa ilikuwa ni kutembea kwa miguu kwa watu wengi sana siku hiyo. Asubuhi ilikuwa unakuta watu wengi sana barabarani.
Ilikuwa kufa kufana, baadhi ya gari za watu binafsi zikaanza kufanya biashara. Baadhi ya misemo nikasikia watu wakisema kwamba leo ndo tutajua baba mwenye nyumba na baba mwenye gari.
Na mvua ilikuwa inanyesha kidogo. Twende mikoani sasa, ambapo redio wa shirika wa Haba na Haba kutoka Mtwara, Shinyanga, Kigoma na Mbeya wametukusanyia maoni ya baadhi ya madereva.
Na swali kuu limekuwa ni je, ukipewa nafasi ya kuchagua nini kiwekwe ndani ya mkataba wako wa kazi kama dereva, ungechagua nini?
Kwa majina yangu naitwa Litiko Juma Mwasumbi. Kitu cha kwanza ambacho ningependa kwanza katika kuonyesha kwenye mkataba ni kwanza ni maslahi kwanza, kwamba mshahara uwe mzuri, na mbali ya hivyo, kwa sisi kama sisi madereva wa transit tunakutana na changamoto nyingi sana. Unapokuwa unatoka Dar es Salaam unakuwa umepakiliwa mzigo kuanzia labda tani 34, tani 35. Sasa hiyo tani 35 ni tani ambayo inakuwa imeshazidi kiwango kile cha ton load. Bosi ukimpigia simu yeye anakuambia tumia kileka kuzaliwa.
Jina langu naitwa Saidi, ni dereva wa basi za Dar es Salaam Kigoma. Sina mkataba kwa sababu kwanza moja, sina ajira maalum. Na mimi nimekuja kama daiwaka. Na daiwaka hii naona mimi nimekuja Kigoma, ni Dar es Salaam. Nachukua kilicho changu, mchezo utakuwa tumeishia hapo. Kwa hiyo Tanzania bado yaani dereva hana thamani.
Mimi naitwa Juma Abdalla Kifizi, naendesha basi la kutoka Kigoma kwenda Bukoba. Kwa kifupi kwamba mkataba hatuna. Sasa unapokataa kwamba bwana siwezi kufanya kazi mpaka unipe mkataba, nakwambia nipishe nichukue mtu mwingine ambaye mwenye njaa, wewe naona huna njaa.
Mimi naitwa Juma Bakari Komango, nasafiri kutoka Mwanza kwenda Singida kila siku. Kwanza iwepo na mshahara wa kukizi majukumu ya dereva nyumbani pamoja na safari yake. Madereva tusikilizwe shida zetu, kwa sababu hata ukifika gereji ukieleza kitu fulani hivi na hivi, tajiri anakuambia nenda tu, nenda tu, utatuma huko huko. Bahati mbaya njiani umepata ajali, na dereva anafanya vile kwa kitu kimoja, njaa, maisha magumu. Unatoka Mwanza mpaka Singida unakuja pewa shilingi 20,000 na familia nyumbani. Sasa hii kitu kinatuumiza, njaa. Mtu unatoka hapa mpaka Dar es Salaam au unatoka mpaka Singida peke yako, masaa 8 yanapita. Oh, huyu dereva wa pili, kumbe sio dereva wa pili, ni bandia, ili wewe upate nini, riski kidogo ipande. Matokeo yake ni ajali.
Shukrani kwa wale ambao wanaendelea kuwa nasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kuijadili mada hii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Nipite tena katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Saidi Kipukusa unasema tatizo la serikali yetu haithamini wananchi wake, kazi ni kujaza matumbo yao tu na kukandamiza wananchi wa kipato cha chini. Mfano, madereva magari makubwa wanaambiwa wakasome kwa pesa zao, watu wenyewe hata hiyo mikataba yenyewe hawana. Haya, hiki ndicho kimesemwa pia kwa baadhi ya madereva waliotoa maoni. Fundi Martin Bele kutoka Mbinga unasema kiukweli madereva wengi wa Kitanzania leseni wanapeana tu kiundugundugu bila kujali viwango vya elimu na umri, na bila shaka kuna haja ya kuwa na masharti magumu ili mhusika awajibike na pengine ajali zitapungua. Shukran. Na pia unaweza kushiriki nasi msikilizaji kwa kututumia ujumbe kupitia simu yetu ya mkononi kwa nambari 0785236938, na ujumbe wako kupitia nambari hiyo ya simu tutausoma katika kipindi kijacho. Muda mfupi ujao katika Haba na Haba.
Nimefarijika sana kusikia kama tutasaidiwa kuunda chama. Hivi vilivyopo vimeshindwa.
Madereva wanadai ni bora waanzishe upya chama chao kipya, wakiamini kwamba hali zao zitakuwa mpya vile vile. Haya.
Baki nasi, tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC, tukiagusa maisha halisi kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia.
Hoja kuu leo ni haki za madereva na namna zinavyohusishwa na ajali za barabarani.
Hali hii inawafanya madereva kufikiri juu ya kuunda chama kipya chenye nguvu kitakachosimamia haki zao baada ya vile vilivyopo kudaiwa kushindwa kuwakutanisha waajiri na madereva ili kujadili kuhusu mikataba ya hali bora.
Mpango huu wa madereva unapokelewa na serikali. Naibu Waziri wa Kazi na Ajira Makongoro Mahanga kwa mara nyingine tena.
Pendekezo hili limepokelewa na serikali, kwani kulingana na sheria za kazi zilizopo ni haki ya msingi kwa wafanyakazi kujiunga na chama cha wafanyakazi sehemu ya kazi. Hata hivyo, kumbukumbu zilizopo kupitia Wizara ya Kazi na Ajira, tayari madereva wanavyo vyama viwili vya wafanyakazi ambavyo vimesajiliwa. Vyama hivyo vilivyosajiliwa ni Communication and Transport Workers Union of Tanzania, COTU na Tanzania Road Transport Workers Union TARWOTU. Hivi tayari vinatambuliwa rasmi na wizara yetu. Hivyo serikali inawashauri madereva kujiunga na vyama hivyo kwa sababu vinakidhi matakwa ya sheria. Faida za kujiunga na vyama vya wafanyakazi ni nyingi, ikiwa ni pamoja na kufanya majadiliano ya pamoja na waajiri na kufunga mikataba ya hali bora kwa lengo la kuboresha maslahi ya wafanyakazi, kwa sababu mikataba ya hali bora huwa ni kati ya chama na wanachama wake na mwajiri.
Hata hivyo, madereva wanaonekana kupoteza imani na vyama vyao. Mwandishi wetu Jerry Michael akiwa Mtwara amezungumza na madereva kuhusu uhusiano wao na vyama vyao.
Hivi sasa nipo katika stendi kuu ya mabasi hapa mkoani Mtwara. Nazungumza na Bwana Idi Habibu. Yeye ni dereva wa mabasi na ana miaka 11 tangu ameanza kazi hii ya udereva wa mabasi. Naanza kwa kumuuliza, je, ni chama gani cha wafanyakazi ambacho kinamhudumia yeye kama dereva mwajiriwa?
Kama mwajiriwa ni chama cha idara ya kazi kile kinachotambulika kwa jina la Leba. Hakuna huduma yoyote ninayoipata katika kile chama. Mimi nikishakosa haki zangu za kazi ninazofanya, ndipo mimi nakitafuta chama kilipo. Sio chama kunitafuta mimi, na hakina mikutano yoyote ambazo kinatukutanisha sisi madereva.
Kwa nini haupo?
Naona hautambui umuhimu wa kwetu sisi wafanyakazi. Na kama hapa kwetu Mtwara tuna chama sasa hivi ambacho kimesajiliwa kisheria, kinatambulika kitaifa. Ningekuwa vizuri kile chama cha idara ya kazi kama wangekuwa wanakuja ofisini kwetu wakawa wanataka kufanya mikutano na sisi, lakini hilo kitu wao hawana.
Katika kipindi cha mgomo nchi nzima, nafasi ya chama uliona wapi wewe kama dereva?
Sikuweza kuiona popote pale. Ni zaidi ya tu ya waandishi wa habari walikuja hapa stendi wakataka kujua matatizo ni nini au sababisho la huu mgomo unatokeaje, lakini chama sijaona kabisa.
Lakini si hapo tu, ikanibidi kuelekea Mikindani na hapa nakutana na dereva wa lori Bwana Jumanne Hassan. Yeye anasemaje?
Kimsingi hakuna chama ambacho kinanihudumia kama mimi dereva, ila kuna chama cha wafanyakazi wote, ila yani kwamba mahitaji yetu sisi kwa hiko chama unapopata tatizo na kuwa hamna kile kinahusika tu na kukamilisha dokumenti za mwajiri kwamba kwa gari yake ili aweze kupata ruti, aweze kulipia mambo ya SUMATRA na TRA na vitu vingine, lakini sio kumsaidia dereva kama dereva. Hicho chama hakifanyi.
Uhusiano wako na chama ukoje wewe kama dereva?
Uhusiano wangu na chama kwa kifupi sio mzuri, ama naweza nikasema hakuna, kwa sababu ukishakamilisha zile document unapopata tatizo ukienda pale huwezi kupata msaada wowote. Kwa mfano umpata ajali ama mwajiri wako amenani amekufanyia ndivyo sivyo, ukienda pale huwezi kupata ni yoyote.
Ni taarifa ya Jerry Michael. Je, madereva wana mpango gani? Clement Masanja ni mwenyekiti wa umoja wa madereva nchini Tanzania.
Hatuna mpango wowote wa kuboresha COTUT au TAROTU, na mpango tulio nao ni kwamba tumeamua kuungana sisi wenyewe sasa wahanga ambao tumeathirika na ajira duni isiyokuwa na tija, kuunda chama chetu wenyewe, watu tusiopungua zaidi ya milioni 2-3, ili tuwe na chama chenye nguvu. Hatuhitaji tena kusema kwamba sasa tukishaanzisha chama ndio tuanze kuita kwenye makampuni tunatafuta wanachama. Hao hao madereva wameamua kuungana na chama hichi tuweze kuwa na trade union yenye nguvu. Na baada ya kuwa tumesajiliwa, moja kwa moja tunakwenda kwenye target yetu point ya kukutana na mwajiri kumweleza shida zetu direct badala ya kuzunguka zunguka.
Ikiwa mpaka sasa mnadai hakuna ambacho kimefanyika kuwasaidia ninyi madereva, unadhani chama hiki mnachotaka kuunda kitaleta badiliko gani?
Trade union inavyoijua, itakapokuwa imesajiliwa, ina nguvu ya kuweza kukaa na mwajiri na kumweleza mapungufu aliyonayo, kumweleza pia mapungufu aliyonayo mwajiriwa, na endapo kama mwajiri atakaidi, chama hiki kina uwezo wa kumshtaki hata kumpeleka mahakamani, na hata ikionekana kwamba ni kweli alilolifanya ni dhuluma kwa wafanyakazi, hata kupiga mnada mali zake zikauzwa, mfanyakazi akapata haki yake. Tuna imani kabisa kwamba itakuwa ni ukombozi mkubwa sana kwa dereva.
Chama cha wafanyakazi barabarani TARUOTU hawakupatikana kuzungumzia hoja hii, huku COTU Tanzania wakitoa udhuru kwamba wasemaji wao wako safarini na kutokuwa tayari hata kujibu hoja kwa njia ya simu.
Naam, tumezungumza na Bwana Gresheni Mkoba, rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania, TUCTA kwa ufupi. Na kwanza tumemuuliza kwa uzoefu wake, madai ya madereva juu ya vyama vyao ambavyo viko ndani ya TUCTA yana msingi kiasi gani?
Dereva ameajiriwa na wasafirishaji, kwa hiyo inaonekana kwamba walioko kwenye chama ni wenye magari. Sasa madereva kwa bahati mbaya sana wengi hawana mikataba.
Kama walivyokuwa wanasema. Na katika moja ya dai lao ni kwamba sisi tutakwendaje kwenye kozi ya kujilipia wakati hata hatujaajiriwa, ni vibarua. Sasa normally kibarua hawezi kuwa kwenye trade union kwa sababu hajulikani julikani vizuri. Lakini unaweza ukasema ina wapati kwamba chama cha COTU kitakiwa kuwaona na madereva, kikawaandikisha kama wanachama, kikawasajili, then kikawatafutia mikataba sasa, ili wakapata mikataba wakawa waajiriwa, sio vibarua. Kwa hiyo COTU haikuplay part yake sawa sawa, na ndio maana kila dereva sasa mmoja mmoja wakawa wameshakuwa na umoja wao. Ukisikiliza sio chama cha madereva, ni umoja wa madereva. Ni watu, ni kundi la watu ambao wamekaa pamoja, wana interest inafanana, wakaona kama wanaweza wakasema wakapigana. Hata COTU, hata kiongozi wa COTU hakuja kumwambia kwamba kesho tunagoma, ni kundi limejigomea lenyewe tu. Kwa hiyo COTU nadhani baada ya tukio hilo wanajua kwamba wana kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ili kuongeza nguvu ya usimamizi wa haki za watu.
Madereva wanaamini kuwa wamiliki wa makampuni ya usafiri nchini Tanzania wana uwezo wa kuboresha hali zao kwa kuwapa mkataba bora, lakini wamiliki wanashikilia msimamo wao kwamba wanatimiza wajibu wao. Bwana Enea Mrutu ni katibu wa chama cha wamiliki wa mabasi nchini Tanzania, TABOA.
Mimi nizungumzie mimi na wenzangu wengi, sisi wote ni wamiliki. Tuna mikataba ya madereva na madereva wetu tunawalipa vizuri, tunawapa posho, tunawapa mishahara, tena sisi tunalipa zaidi ya dereva wa serikali. Chukua tu 25,000 kwa siku ni 750,000. Chukua mshahara wake wa mwezi. Chukua hela hii ambayo iko sheli, ambayo huyu mtu wa sheli anataka anipe ile percent, naambia mpe dereva wangu. Inaweza ikafika laki. Bado kuna hoteli kule ambapo tumeweka mikataba ambapo magari yetu wanakula pale 150,000 mpaka 200,000. Hebu jumlisha mshahara huko milioni 1 na point. Sasa hoja ya kwamba tunawaajiri hovyo inatoka wapi? Kinachoshinda kupeleka kampuni ambazo zinafanya hivyo, tatizo ni nini? Wao waje watoe, hatutawasema majina yao, waseme kampuni A inafanya 1 2 3. Tunafanya kitu kama watu si wasomi.
Hata hivyo, hoja hii inapingwa vikali na Clement Masanja ambaye ni mwenyekiti wa umoja wa madereva nchini Tanzania.
Kwa mfano wewe uko hapa unategemea baada ya maisha yako kitakapo staafu upate kiinua kiungo chako. Nataka niuze swali, hiyo hela ninayopewa kwenye kituo cha mafuta na hela ninayokula kwenye hoteli bure, hicho baada ya mimi kustaafu ni kiinua mgongo changu? Ni sawa sana mtu tumekutana wewe umenipa shilingi 1000, nimekunywa soda nimemaliza. Sasa inifanye hiyo soda unayonipa njiani inifanye nijisikie niko comfortable, kitu ambacho kuna siku nyingine nikiwa ninaumwa, niko nyumbani sijaenda kazini. Sasa naumwa na mwezi mzima, mwandishi wa habari, imenibana homa, niko nyumbani 1 month, nitaishije? Na sasa nawatangazia wamiliki wa vyombo vya usafiri, mbuzi wa kafara amekata kamba, na wakifanya mchezo hatutaki kugombana na serikali. Na juzi tulimwambia waziri wa Mahanga kwamba wanaotusumbua ni wamiliki, hawataki kutulipa kwa makusudi. Huwezi kuamini gari linakwenda Kongo na kurudi kwa lori chini ya dola 10,000, 10,000 US dollar iweke kwenye hela za Tanzania. Lakini driver wa lori huyo huyo go and return Kongo haifiki hata milioni 1 keshi maana anayochukua. Nani anayemnyonya mwenzake? Tunataka tufike mahala tuwarudishie magari yao, tukae majumbani na wasitupige mabomu. Na wala sio kwamba tunagoma. Tumeona sasa kwamba kazi haitulipi. Let's say that okay, now the enough is enough.
Clement Masanja ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva nchini Tanzania akitufikisha ukingoni mwa makala hii ya Haba na Haba leo, ambapo tumeangazia
Mazingira ya kazi yanavyokuwa na mchango mkubwa kwenye ufanisi wa kazi yote. Madereva leo wakiwa mfano, wanaamini madai yao yakitekelezwa ajali zitapungua.
miongoni mwa mengi yaliyojadiliwa ni mapendekezo ya madereva kuwa katika vyama vya wafanyakazi vyenye nguvu kisheria ili kufanya mijadala na waajiri, mapendekezo ambayo yametolewa na serikali na kupokelewa pia na madereva.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Naam, wiki iliyopita katika Haba na Haba tuliangazia safari ya mabadiliko ya katiba, na kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785236938 umetutumia ujumbe.
Musa Msuya kutoka Same, Kilimanjaro, wewe unasema wenye mahitaji maalum ni lazima wapewe kipaumbele na mazingira rafiki ya kuwawezesha kupiga kura, lakini serikali haiwajali watu hawa. Unasema tubadilike. Sefu Mtomea kutoka Morogoro unasema watu maalum lazima serikali iwape kipaumbele katika kuwarahisishia kumchagua kiongozi anayeendana na matakwa yao, kwani kukiwa na ugumu katika upigaji kura huenda wengine wasiende kupiga kura kabisa.
Naam, kwa ujumbe huo tunafikia mwisho makala hii ya Haba na Haba leo. Ahadi yetu ni kuwa nawe wiki ijayo. Shukrani kwa uamuzi wako mzuri kabisa uko nasi. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, wadhamini makala hii ni idara ya kimataifa ya maendeleo nchini Uingereza. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, mimi ni Faraja John.
Mimi ni Yusuf Mazimu.
Kwa heri kwa sasa.